Nahitaji damu kutoka kwa familia
Hakuna damu ya Yesu.
Unataka damu?
Nataka damu kutoka
Chukua damu ya Yesu. Chukua damu ya Yesu. Wewe hautatusumbua hapa. Wewe hautatusumbua hapa. Toka ndani yake. Hautatusumbua hapa. Toka ndani yake. Kila maroho yote yanayokuja raka Baba, Baba yangu, tunayang'oa, tunayang'oa, tunayang'oa. Hatuna haja na shetani, hatuna haja ya uchawi, hatutaki kusikia maneno yao. Kuanzia leo Bwana afunguliwe. Hakuna damu isipokuwa damu ya Yesu. Hakuna damu isipokuwa damu ya Yesu. Kuanzia leo hakuna damu itamwagika kwa watoto wake, kwa mume wake, kwa nyumba yake. Bali Baba, damu ya Yesu itamaliza maroho yote. Damu, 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 damu.
Jina la Yesu.
Ukafunguliwe mwanangu na ukawe huru. Kila roho isiyokuwa yako ikaondoke. Bwana akufungue kuanzia kichwa hadi kwa miguu, mwili wote ukawe huru katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante, asante, asante. Baba, mfungue sasa, afunguliwe sasa, afunguliwe sasa. Unaenda wapi? Unaenda? Umekubali kushindwa eh? Ah? Haya, potea, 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 tumbukia huko baharini, kufa huko. Makao ndani ya roho yake, amutumie sasa, asitumiwe tena na shetani. Maana kuanzia leo Baba ninatangaza kufunguliwa kwake, roho yake Baba utumie wewe. Hakuna mapepo tena, hakuna uchawi tena, hakuna maagano tena, hakuna shetani tena. Ni wewe Baba utakayemtawala kuanzia kichwa hadi kwa miguu, maisha yake sasa, kuanzia leo hata milele. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, weka nguvu zako ndani ya mwili wake, weka roho wako ndani ya mwili wake. Baba yangu, Baba yangu, ukamtakase na kumweka huru kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Ah! Ako na nini? Ah? Anaruka akirudi. Kila roho ya uchawi, kila roho ya shetani, kila roho ya mauti tunaikemea katika mwili wake, tunaikemea katika anga yake,
Tunaikemea Baba, tunaikemea Yesu, tunaikemea Baba, maroho yote Baba katika mwili wake, Baba yangu Masia, majina yote tunayakemea yakatoke katika mwili wake, yakatoke. Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, achilia moto, achilia moto, yatoke, atasikia riba Baba, yatoke, sai, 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 afunguliwe, sai, ah, ah.
Akafunguliwe kila minyororo aliyokuwa amemfunga ya kumutesa, ya kumzungusha, ya mandoto mabaya usiku, baba yangu, wanamutafuta, wanamuwinda,
Lakini leo kwa damu yako, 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 kwa damu yako anakombolewa. Lakini leo kwa damu yako anawekwa huru. Lakini leo kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako anapona. Kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu. Ah!
Fungue nyote, akawaweke huru nyote katika jina la Yesu. Kombolewa mwanangu, na ukatumike kwa jina la Bwana. Mungu aingize nguvu zake ndani ya moyo wako, akutumie leo na hata milele katika jina la Yesu. Hakuna mizimu wala uchawi tena, ni Bwana atakutawala, maisha yako yatafunguka katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa uweza wako na mamlaka yako na moto wako na nguvu zako ulizotujalia siku ya leo katika mahali hapa. Bwana, ni mahala pako, na nimekuona Bwana ukitenda mambo ya ajabu. Ninaamini kabisa Baba, sote tulioshiriki ibada hii kuna kitu kikubwa tumepokea. Bwana umetubariki, Baba umetufungua. Ninasema ni asante.
Bariki kanisa hili pamoja na mtumishi wa Mungu na kondoo zake zote zikaweze kubarikiwa. Baba, mahali popote palipopunguka sasa, nenda ukapajalize katika jina la Yesu. Ninatangaza Baba, baraka teletele, muujiza teletele mahali hapa Baba, pasiwe mahali pa kawaida Bwana, bali pawe mahali pa Bwana palipojaa miujiza na baraka Bwana, katika jina la Yesu. Asante Baba, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Najua Baba yangu umetubariki sote, umetupigania sote, umetutetea sote na umetuweka huru. Pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tumeomba na kuamini. Usimuumize, mshikeni tu vizuri.
Sambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Unaweza Baba, una mamlaka.
Mungu anamfungua, Mungu anamfungua, Mungu anamfungua, Mungu anamponya, Mungu anamuokoa.
Moyo, moyo, moyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana unaweza, Mungu wa mbinguni. Hakika Bwana unaweza, Bwana unayeweza,
Ni maroho yanatumwa kwake. Mungu anamuokoa, Bwana anamuokoa, Bwana anamuokoa, Mungu anamtakasa.
Bwana unayeweza.
Kuna kitu huwa kinamvamia, kinamwata, na ile kitu kikija huwa kinachukua akili zake, lakini Bwana amrejeshea akili zake. Akili za kipepo zitoke, akili za majini zitoke, akili za kuitwa na wazee wa mibuyuni, wazee wa mapangoni. Na nakutanisha hiyo laini, naikata, nakata hiyo laini, nakata hiyo laini, naikata hiyo laini, naikata hiyo laini ya kuitwa kwa mizimu, naikata hiyo laini, nakata hiyo laini, wanamletea ndoto mbaya. Bwana Yesu, nakata hiyo laini ya kumuona wao na kumwita kwa mizimu na kumwita baharini. Hizo laini zao Baba zimezikata, Baba ninazikata. Baba si wao tena, Baba si wao tena, Baba si wao tena, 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 si wao tena. Maroho ya baharini yanaondoka, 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 yanamwachilia, yanaondoka, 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 yanaenda, yanaenda, yanaenda. Amen. Yes. Amen. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Amen. Wanajuaje? Anafunguliwa. Mwacheni anafunguliwa. Alikuwa mbali sana. Amen. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Amen. Tunaambiwa giza na nuru haziwezi. Anafunguliwa. Hata utamuona akija akishuhudia. Amen. Haleluya. Hata sisi wengine tulikuwa huko. Tulikuwa tunaenda kanisani. Ukitoka hapo kwa kanisa, hiyo nguo umeenda naye. Leo walikuwa wanajua ni sherehe ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwamba waniletee ile bahasha yao, halafu na mimi nami niweke yangu juu. Amen. Basi tu kwa sababu ya tusipoteze wakati, na waomba tu wenyeji ambao unajua nyinyi mnahusika hapa na mnamtumikia Mungu hapa, kuna kile mlichopanga. Amen.
Okay. Wenyeji tu mnaleta tu, mnasalamia pasta na bariki. Mnaweka mikono mkononi mwa pasta alafu anapokea, alafu tatangaza baraka baadaye.
Amen. Hapa nimeona mtu wa reading ameniletea 2,000. Samuel Wanjohi. Pigia Yesu makofi sana. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Nimepokea 2000 kwa Samuel Wanjohi. Amen. Alikuwa amepata mwaliko wa Redeem. Amen. Mungu amubariki sana na mzidishie. Haleluya. Ehe, bado naendelea kusubiri. Ama haleluya. Yes. Mungu akubariki mtu wa Bwana. Rafael Wachiti, si ndio? Wachiti. Amen. Rafael Wachiti, Bwana Yesu asifiwe sana. Ametubariki na 1000 na shilingi 50 tu. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi kwa kazi nzuri ya Bwana. Mungu awabariki. Mali imetoka ikazidi zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Oh, huku juu. Robert Mbowe. Mgoe. Oh. Haleluya. Alikuwa daktari. Anamaanisha daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Robert Mdoe, Bwana Yesu asifiwe sana. Ametubariki na 700. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Haleluya. Robert Mdoe, Mungu akubariki na usipungukiwe maishani mwako mote. Amen. Bernard Musyoki. Haleluya. Bernard Musyoki 650. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia wewe, hiyo sio makofi hayo, piga makofi mazuri. Yes, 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 yes. Yeah. Benson Wangale. Benson Wangale
2330.
2330. Benson Wangale. Haleluya. Haleluya. Makofi ongeza. Ongeza, ongeza makofi mengine. Hii haina jina. Eunice. Eunice. Eunice Mkonge. Eunice Mekonge. Haleluya. Eunice Mekonge. Eunice Mekonge. Eunice Mekonge 700. Haleluya. 700. Haleluya. Ya, Eunice Mekonge, Mungu akubariki sana. Na ngoja, na ngoja, na ngoja, na ngoja, na ngoja, na ngoja. Yes. Eh? Umerarua. Stephen Wanjohi. Haleluya. Stephen Wanjohi 600, pigia huyo kijana makofi mazuri. Haleluya. Amen. Wamama wangu wa nguvu, Mungu akubariki sana. Miriam Mwelu, si ndivyo? Miriam Mwelu ametubariki na 1200. Haleluya. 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 Martin Martha Wanjoki na kuna Manuel Mtahi. Okay, 1600, 1100. Haleluya. Pigia simu, pigia makofi. Amesema atatumana kwa simu. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Haleluya. Amen. Martha Wanjohi. Haleluya. Na Emmanuel Mutahi. Amen. Utatumiwa 1100. Amen. 1050. Ann Baraza. Amen. Pigia Yesu makofi sana. 1050 ni Baraza. Mungu akubariki. Mtu wa Bwana ubarikiwe zaidi. Ubarikiwe zaidi. Samuel Betari. Samuel Betari, sio? Betari, haleluya. 500 kwa kijana wetu anaitwa Samuel Betari. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Amen. Amen. Madhabahu ya Bwana ikabarikiwe. Umeweka 2500. Unaitwa John Leo Somo.
John Leo.
Tony Lewa 2,500 kwa simu. Sema eh. Sema eh. Mugofya. Naitwa Mugofya? Mugofya, pigia Mugofya makofi kwa 500. Yes, Mugofya makofi sana. Amen. Vijana wetu wa nguvu sana, mapasta wa kesho. Hawa ndio ambao watakuja kumiliki Ng'ombeni, wapende wasipende. Naona pesa nyingi sana kwa mamangu hapa. Murundo Lucy Ngina. Lucy Ngina sio? Ni women rep. Ni women rep. Naona women rep. Naona hapa imeandikwa women rep. Naona hapa imeandikwa Lucy Ngina. Oh, amen. Sasa najua pesa zikiwa nyingi, wacha nizihesabu mwenyewe. Moja, sije kanidanganya. Mbili, tatu, aya. Alafu hizi oh, 600 ni ya Caroline. Zako ni 3,050, 600 ni ya Caroline. Caroline hayuko hapa lakini ametoa 600 yake. Alafu Lucy ametoa 3,050. Bwana Yesu anameremeta. Nimemuona anameremeta. Ah? Oh, huyu Rehema ni mke wako. Umemtolea. Unampenda?
Penda sana.
Ah! Rehema unapendwa. Rehema unapendwa. Rehema unapendwa. Rehema unapendwa. Ah, unapendwa. Bwanako ametoa 2,500 na amekutolea pesa. Ya John Mulewi Mudeu, si ndio? Mnaandika kama madaktari jamani. Ni hesabu mwenyewe ambayo amenihesabia. 700, 700. John Muleu, Mungu akubariki. Mudeu, ni Mudeu. John ni John Mudeu. Haleluya. Haleluya. 700. Ah, Mungu akubariki. Haya sio makofi ya kupigia wewe mtoto. Pigieni makofi mazuri. Elena Mbeyu. Pigia Yesu makofi kwa 300. Elena Mbeyu. Amen. Alafu kuna mgeni mmoja ametumwa na Brian. Pigia kijana watu makofi. Yes, karibu sana. Karibu sana. Asante, Mungu akubariki. Judith Jilani. Zilani. Yesu makofi. Angoja nihesabu.
1, 2, 3, 4.
Wow. Tuhesabu sote. 1, 2, 3, 4,
5. Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya. Amen. Amen. Haya, haya, tunamalizia. Umeisha? Eh? Haleluya. Wacha nihakikishe. Oh, anaitwa Pastor Nicholas Mango. Amen. Wow, ametupea 3,000 ziko kwa akaunti. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Haya, nimebaki mimi. Nimebaki mimi eh? Haya, wacha na mimi niguse guse. Sitaki aibu. Mungu nisaidie. Kwa jina la Baba na la Mwana. Amen.
Njoo hesabu wewe mwenyewe. Hata kama ni 200 wewe hesabu. Hesabu. 1, 2. Haya tuanze.
Nikiinua juu mnapiga makofi. Amen. Mnahesabu nyinyi, sio mimi.
Moja.
Sema moja. Sema mbili. Sema tatu. Sema nne. Sema tano. Sema sita. Sema saba. Sema nane. Sema tisa. Sema 10. Sema 11. Sema 12. Sema 13. Sema 14. Sema 15. Sema 16. Sema 17. 18. 19. 20.
Amen. Haleluya. Mungu akubariki. Hiyo ndio Jerusalem imeonelea kwa sababu ya tulikuwa tuje zaidi ya hapo, lakini waliregesha watoto wao shule juzi. Sasa wakafanyika kidogo. Amen. Sinipate mwingine anihesabie hizi. Amen. Alafu si baba ukuje tu. Amen. Haleluya. Mshukuru Bwana kwa njia moja ya kwamba wakati wanapohesabu, amen, sisi na sisi tuna worship kidogo, zitoke nyingi, yani ziongezeke. Mungu asiongeze. Niwekee ka worship ninapoimba. Ama ni kazi kubwa, si ni kazi kidogo tu, dakika kidogo tu. Nasema shujaa, maisha yangu, oh, acha nikuabudu wewe Mungu. Acha nikuabudu. Wacha nikuabudu. Wacha nikuabudu wewe. Acha nikuabudu. Shujaa wa msalaba huu, umeinuliwa juu. Acha nikuabudu wewe Mungu wangu, shujaa. Baba. Oh. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe muweza yote. Aya, aya, aya. Oh, ni wewe kimbilio langu, ni wewe ninakupenda Bwana, Bwana, Bwana. Oh, ni wewe kwa maisha yangu, ni wewe nisaidie Baba. Ni wewe Baba. Nasema ni wewe maisha yangu, ni wewe, usiniache Bwana, Bwana.
Chini mbele zako naanguka chini na kuabudu.
Cash. Yeah, nimesimama hapa kuwatangazia hesabu. So cash yenye tuko nayo ni 44,110 cash. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. 44,110. Umenipata mpaka hapo? And then kwa account yenye imetumwa kwa account ni 6,600. Amen. So muniruhusu dakika moja nipige toto yote. Moja tu. Ama nani alikuwa na simu amenipigia mara moja hiyo? Haya, 111, nipe dakika moja, naipiga dakika moja. Imeongezeka mia mbili, eh?
Yes.
Ile nimetaja, eh?
Amen.
Imeongezeka mia ingine mbili. Kwa hivyo ikiwa nimeweka na hiyo 200, toto yenye tumepata ni 50,910.
Pigia Yesu makofi mazuri.
50,910.
Amen. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mliofanya. Mkono wa Bwana ukazidi kuwa pamoja nanyi. Amen. Haleluya. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mfalme wa wafalme. Chochote kilichopatikana Bwana ni wewe ulikuwa umepanga. Wale wote waliohusika Baba yangu kwa kutoa fedha yao, Bwana wangu ninawaombea. Ule mkono uliohusika umejinyima mambo mengi kwa ajili ya kwamba Bwana akuje kukutolea pamoja na wengine. Nami Bwana ninaubarikisha baba yangu. Ubariki milango yake, ubariki kazi ya mikono yake, ubariki nyumba yake, bariki maisha yake. Haijalishi ni mtu aina gani, Baba unamjua na hiyo fedha mahali imetoka. Naomba Mwokozi wangu kawezidi kumbariki na kumfungulia milango katika jina la Yesu Kristo. Baba ukamwekee ulinzi. Ninamuombea mafanikio kuanzia sasa, kwa vile amehusika Baba katika madhabahu haya. Wacha hii madhabahu yakanene juu ya maisha yake, yakanene juu ya mipango yake, yakanene juu ya maombi yake. Baba, tunakishukuru kile ambacho umetubariki nacho, maana hatukujua kama tunaweza pata hiki, lakini wewe ulikuwa umejua tangu siku ile iliyowekwa. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa umekamilisha. Na Baba, tumeanza vizuri na tumeona mwisho ukiwa mzuri kuliko mwanzo. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Baba, pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba zote tumeomba na hata kuamini. Amen. Sasa mimi najua ni